Kwa tutakwenda kutazama juu ya vazi. Mwambie jirani yako vazi. Vazi lina nafasi katika ulimwengu wa mwili, lakini vazi lina nafasi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutapita hapo na tutaona mifano kadhaa kwenye Biblia yetu jinsi ambavyo nafasi ya kile ambacho unavaa kinaweza kikaathiri maisha yako usifanikiwe. Jinsi unavyovaa inaweza pia ikakufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe unabahatisha kuvaa, na usivae kwa sababu ulimwona bibi yako anavaa. Inabidi ujiulize, hivi ninavyovaa ni mpango mzima? Kuna namna ya kuvaa kama mwimbaji, kuna namna ya kuvaa kama mchungaji, kuna namna ya kuvaa kama dokta, kuna namna nyingi, si ndio? Unaonaje ukinikuta hospitali nimekula pensi, nimevaa mnyororo ile, maana sio cheni, mnyororo ule mrefu mpaka hapa, mkubwa, pete moja ya uhakika, afu nasema karibu sana mama, una shida gani? Hebu vua nguo pale. Huyu kibaka au shule kichwani ninayo. Tatizo limeanzia wapi? Jinsi inavyoonekana. Kwa vazi ni jambo la muhimu sana. Kila mmoja wetu amezoea kuvaa kwa namna fulani, na inaweza ikawa imekufanyia utambulisho. Wakisema Dr. Chaula, kuna watu wana picha fulani ya kwangu kwa namna ambavyo nimekuwa nikivaa, imekuwa utambulisho. Ukizungumza mchungaji Sixbert Kuzenza, kuna vitu vyake si mnavifahamu? Yuko kuna siku akija sasa, huyu ni 6 au mwingine? Yaani wanamsubiri mwingine kama alivyokuwa wanamsubiri Yesu. Kwa sababu Yesu aliyetabiriwa alikuwa ni mfalme, na Yesu akaja na nguo za fundi seremala. Ilikuwa ni tatizo kubwa. Unajua nyinyi mnawashangaa watu wa Israeli walikuwa sahihi, na nimekuja kuwaeleza leo. Tatizo la Yesu lilikuwa moja, alikuja na nguo sio za kifalme, kuja na nguo za fundi seremala, huku kuna msumeno, huku kuna nyundo. Wewe ndio mfalme wewe, tena sio diwani, mfalme wa wafalme. Vazi linaweza likakufanyia utambulisho. Kwa tutajifunza vazi katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwa sehemu. Na niseme vazi ni kitu gani kwa ufupi? Vazi ni kitu kinachofunika kitu kingine kisionekane. Wote hapa tumevaa mavazi hapa, si ndio? Unaonaje mchungaji alivyotangaza watu wote mwende nje mkavue nguo zote turudi ibadani? Na mimi nishawafundisha kina mama wafanye vitu fulani hivi, ingekuwa hatari kweli hapa. Na kina baba hao ndio wangetisha zaidi. Lakini vazi kazi yake ni kutufunika na pengine kuondosha aibu fulani, si ndio? Kuna vitu vinatunzwa. Kazi ya vazi, hilo ndio vazi. Na vazi linaweza likatoa mtizamo au picha ya mtu. Vazi linaweza likatoa picha au mtizamo wa mtu. Na mtu mmoja anaandika, anasema vazi hudokeza mawazo ya mtu, fikra za mtu na hisia zake. Ukitaka uanze kumfahamu mtu yukoje, anavyojihisi yeye mwenyewe, anza kutazama namna anavyovaa. Ana mawazo ya aina gani? Anaelekea wapi? Unaweza ukatazama namna anavyovaa. Mtu anayekwenda jarubani hawezi kupiga suti kali kama niliyovaa mimi, si ndio? Jamani, mimi naenda jarubani, afu nimebeba jembe. Kila mtu, jaruba gani hilo, jaruba gani? Huwezi kuonyesha mawazo ya jaruba wakati umevaa suti vinapishana. Hisia zako zinatuonyesha we ni mstaarabu sana, unatamani vitu soft soft, yani vya kugusagusa yani. Kama Manase hivi anavyopenda tu kukaa kwenye mixer kule anagusa hivi pala anaweza akavaa suti, si ndio? Jaruba linahitaji gumboot, kaptula ikiwezekana imetoboka kidogo hivi, shati limepinda kama limeliwa na ng'ombe. Watu sasa, wewe kweli unaenda jarubani. Kwa ukitaka kujua mawazo, fikra, hisia, unaweza ukazipata kwenye jinsi mtu anavyovaa. Kwa ni muhimu sana sisi Wakristo, watoto wa Mungu, kila tunapokuwepo tuvae si kwa jinsi watu wanavyotaka, bali jinsi ambavyo unataka watu wakutathmini. Haleluya. Waonyeshe jinsi ulivyo kwa mavazi. Wakikutazama waseme huyu ni mshirika wa Shalom Temple. Sio Jumatano tukikutana Gulioni asema aisee, wewe unachezaga show ya mwimbishaji gani wa muziki kule? Ila Jumapili ulikuwa poa kabisa. Ukitoka huko nje ni changamoto. Kwa mavazi kwenye mwili wa kawaida yanaleta kitu cha tofauti sana. Watu wanatathmini. Ndio maana kwa kutambua umuhimu wa mavazi, viongozi wote wakubwa wana itifaki ya kuvaa. Rais hajuagi kununua nguo, kwa taarifa yenu. Haendagi dukani. Wakijitahidi wanamuonyesha, naenda kumletea. Akisema sasa hapana, itifaki haikubaliani. Unapenda hupendi. Kwa sababu wewe ni rais wa nchi, kiongozi, kuna mavazi ya rais na kuna gari la rais. Hata kama unapenda kupanda bajaji, waambia no, utapanda V8. Mimi unajua tulizoea kule kwetu kupanda baiskeli Kigoma Kibirizi kule. Saizi wewe umekuwa mkuu wa wilaya. Sio unakula miwa tu njiani nini. Haleluya. Kwa ili ufanikiwe, kuna kitu ulikuwa umekivaa lazima ukivue, uvae vazi jipya. Oh, haleluya. Vazi linaweza likadokeza mawazo ya mtu, fikra, hisia. Na mke wangu ananifahamu. Kuna vitu sasa vaa, hamna, hii sinunui. Utavaa mwenyewe. Maana mimi najua nataka watu wanione namna gani. Sitaki watu wahangaike kunitafutia picha nyingine nyingine. Suruali huku ya blue, huku ya kijani. Kiatu cha njano mguu huu, huku cha blue. Mimi siendi kuigiza. Kwani mimi muigizaji mimi? Mimi dokta bwana. Alafu mtumishi wa Mungu, si ndio? Kwa hiyo navaa ile namna ambavyo watu wanaweza kunielewa. Haleluya. Na ndio maana nikasema nikisema hapa ni nzuri tu. Ukiona samahani mkikwazika yani basi ndio hivyo sasa nitafanyaje, ndio nimetumwa. Ukiona binti anavaa anataka kuonyesha maungo yake, matiti hivi, yani kuyauza. Unajua vitu visivyokuwa na maana ndio vinaonyeshwaga sana, visivyokuwa na maana. Hisia ya ndani, anajisikia dhaifu, anataka aonyeshe watu yeye ni mzuri, ila ndani anajisikia kama mbona watu wananiona mimi sio mzuri, kwa sababu mzuri huwa hajitangazagi, si mnafahamu? Nani ameshawahi? Nyinyi si mnakaa Kahama, dhahabu mmeiona iko njiani sokoni, iko chini imefichama, watu wanaitafuta, imevaa vazi linaitwa mchanga. Wadada mpo? Usije ukakosa mchumba. Nimekuja kufundisha. Vua hilo vazi, vaa vazi lingine ili ufanikiwe.
Kila mkaka akijaribu kuomba, Baba katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu akimwambia mke wako yule, akichungulia sasa, hilo vazi hilo lenyewe mbona kama kahaba. Anasema hii inaonekana ni shetani, nimemsikia. Anarudi kufunga siku 40. Usiwafungishe wenzako sana, badilisha unavyovaa. Hallelujah. Oh Jesus. Vazi ni utambulisho kwa baadhi ya makabila, si ndio? Mtu akivaa hivi unasema huyu mtu wa Kigoma huyu, si ndio? Huyu ni mtu wa Masai huyu, Masai, si ndio? Piga zake rubega hivi Masai. Nao kule Bukoba na wenyewe na mavazi yao yale, mara wavae migomba sio na nini. Ndio hivyo tumetoka. Kwa mavazi yanaweza yakawa ni utambulisho. Usichukue tu ni jambo la kuholela holela. Hii tunakwenda kwenye mwili, si ndio? Tawapeleka kwenye ulimwengu wa roho baadaye kidogo. Kwenye mwili huku mavazi ni utambulisho mkubwa kabisa. Na ina imani umewahi kusikia mtaani sasa, yule mlokole kweli? Kuna mahali unakwenda namna hii unashuka, unakuta watu sasa, bwana baba mchungaji, Bwana asifiwe. Hujajitambulisha. Nasema haya, sifa kwa Yesu hapa, haleluya. Umejuaje mzee? Afu namuuliza umeokoka? Yesu mzuri. Kumbe mavazi yanaweza yakawa uinjilisti. Hasa umepinda, hueleweki umetoka baa, hueleweki umetoka si wapi, alafu unaitwa Mpentekoste. Wapi? Haiwezekani. Oh, hallelujah. Jesus. Umefungua kamgahawa. Mimi hapa ngoja nipige ya mwilini kwanza huko. Alafu niende wapeleke rohoni. Unajua nyinyi mna matatizo mengine sio ya kuombewa, mengine ni ya kufundishwa tu. Hallelujah. Wewe una mgahawa, shati halijafuliwa wiki mbili, nuka jasho, ndio una karibu chapati nzuri. Kweli chapati zako ndio nzuri Kahama yote, ila tukikutazama tunauliza wewe unazoaga takataka jalalani au ni nani? Nani atakuja kwenye hiyo mgahawa wako? Piga vitu vizuri, fua hako kanguo, weka na ile kofia nyeupe, si ndio? Watu wakitazama hivi wanaanza kuamini mgahawa umekaa vizuri. Vazi ni utambulisho. Nimekuja kukuambia leo, vua ulichovaa, uvae vazi jipya ili ufanyaje? Ufanikiwe.